Simba wenyewe
Simba wanakwenda ugenini.
Wanakwenda ugenini.
Ndio.
Ya, nafikiri kiukweli kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu nafikiri Simba wanaweza kuwa na nafasi, wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kwenda kupata matokeo chanya katika ardhi ya kaskazini.
Ndio.
Unajua tangu walipocheza mara ya mwisho na CS Sfaxien, CS Sfaxien kwenye michezo mitano iliyofuata baada ya mchezo dhidi ya Simba hajapata alama hata moja. Yaani kapoteza michezo mitano mtawalia Sfaxien. Kwa hiyo unachokuja kugundua ni kwamba hali yao kiukweli sio nzuri hata katika ligi yao ya ndani. Yaani mambo hayaendi vizuri kwa upande wao. Ukitizama kuna namna ambavyo hawana alama hata moja kwenye kundi, alafu kuna timu tatu juu yao ambazo zimefungana zote zikiwa na alama 6-6. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nafikiri Simba atakuwa anaitizama hii mechi kama ni mechi ambayo haitokuwa rahisi. Tunarudi pale pale, ni michuano ya vikombe, ni mechi ambazo hazitabiriki always. Hata kama unacheza na mtu ambaye anaonekana kimahesabu hana nafasi kubwa, lakini anaweza akataka na wewe asikupe njia rahisi kwenye kuyafikia malengo yako. Lakini kiukweli niko optimistic Maulid. Yaani nafikiri kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu Simba wanaweza kuwa kwenye position ya kuchukua alama tatu kiukweli, kama watakaa vizuri. Haitokuwa rahisi, lakini naamini uwezo wa kuchukua alama tatu Simba kwa Sfaxien wanao.
Na advantage yao wanacheza wale bila ya kuwa na mashabiki.
bila kuwa na mashabiki. Then tunarudi pia kwenye form yao ya karibuni sio nzuri kama ambavyo nimekubainishia hapo. Then pia ukijaribu kutizama hapo, nafikiri akitoka hapo atakuwa na kucheza na Bravos, itakuwa ugenini tena Simba. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kimahesabu ukitizama hapo, Simba anaona ni bora nimalizane na Sfaxien kwa sababu Constantine atakuwa yuko kwake. Kumbuka mechi iliyopita Constantine alipoteza 3-2 dhidi ya Bravos pale Angola. Kwa hiyo mara hii Constantine atakuwa kwake.
Ndio.
Katika hali ya kawaida unategemea hatutaka na yeye pengine kudondosha alama kirahisi kiasi hicho. Then Simba anajua akitoka kwa Sfaxien anakwenda ugenini dhidi ya Bravos ambao tumewaona Bravos wakiwa kwao. Hawachagui nani wa kumpiga kiukweli. Ni timu ambayo ni kama vile tulikuwa tunaiona labda kiuwezo haikuwa na nafasi kubwa sana, lakini imeonyesha utofauti ikiwa nyumbani. Ni timu ambayo inabadilika. Kwa hiyo nafikiri kuna hesabu ambazo Simba watataka kuziweka sawa, na kwa mtazamo wangu mimi naamini Simba wana uwezekano wa zaidi ya 70% kwenda kuchukua alama tatu pale kaskazini, Maulidi, kwa mtazamo wangu.